Ehe.
Palipo na mpira mzuri MCHOME utaniona. Bro, yani kuna mpira fulani unachezwa na Yanga unatusaulisha matatizo.
Eh. Sio umetoka kufukuza kocha juzi hapa.
Kaka, mchawi kocha. Yaani ukiona Yanga wamekaa chini, wametatua tatizo, basi hiyo tatizo limeisha.
Eh?
Shida ya Pedro, kuna sabu alikuwa anafanya kwa kiwango chake, hapaswi kuyafanya yale. Yaani sio kwamba sio muelewa kiasi kile, yaani mchezaji anayefanya vizuri ndio anafanywa sabu. Kwa Yanga wakakaa chini wakaona hapa kuna sababu za nje ya uwanja.
Ehe.
Kwa ndani ya uwanja hatuoni sababu ya kufanya zile sabu, wakamnyoa.
Kwa hiyo kwa mfano ingetokea mngecheza na nyinyi Simba, mngecheza na Yanga na Pedro ameshaondoka kama hivi.
Unaona? Eh? Kaka, umpira unaopigwa hapa tungeomba maji.
Ah, acha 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 bwana.
Kaka nisikilize, ya Okwasi toka game ya Simba na Yanga Zanzibar, ya Okwasi ni wa moto ukafanywa sabu. Unakuja Meja Isamuhyo, umeelewa? Baada ya kuingia ya Okwasi, Yanga ndio imeflow. Sasa unajiuliza kwa nini hajamwanzisha? Hana injury, hajachoka. Performance top top. Kwa Yanga wakagundua nyuma ya pazia kuna sababu nyingi, wakamfanyia sabu. Wakamfanyia sabu kocha, hana story.
Ala, kwa Yanga wamefanya sababu ya kocha tu.
Ah, fanya sabu ya kocha.
Mambo yote yamebadilika.
Ah, kila kitu kimebadilika.
Starboy Allan Okello.
Kaka, naomba leo nitume salamu kumfananisha Starboy Allan Okello na Chama anayetafuta mkataba wakome.
Ah, MCHOME.
Nisikilize, anachokionyesha Starboy Allan Okello, hii ni performance yake, hataki mkataba mpya, ndo alivyo, ndo anaanza mkataba.
Ndio bado anaanza.
Unajua kuna timu wachezaji wana perform wanahitaji mkataba mpya, mfano Clatous Chota Chama anataka mkataba mpya, kwa hiyo utamuona kama Messi, lakini bwana mdogo ni Lamine mtupu.
Eh?
Ukimweka kwenye Lamine anaingia, Vini anavyofunga anaingia, ukimweka kwenye Mbappe anaingia. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye kiukweli mimi aliyemleta Young Africans namwombea maisha marefu sana, Allah amtunze.
Ah, bwana.
Injinia anaibeba sana furaha ya wananchi. Engineer Hersi, hatari yule jamaa.
Eh. Sasa furaha ya wananchi kwa Simba si mateso.
Ah, sawa, lakini sio kwamba mtoto wako chizi, mtoto wa jirani ana akili, eti umchukie mtoto wa jirani kwa sababu mwanao chizi, haiwezekani. Ni Mungu tu.
Ile goli la pili umeliona?
Baba, achana na Okello. Mimi nawaambia huyo Okello msimu ujao ndiye MVP.
Ah.
Hii ni MVP material.
Msimu ujao si ndio kwenu sasa ubingwa?
Kwa sababu Yanga dirisha kubwa wanaboresha mawinga. Nimesikia wameanza maongezi na Gilimugisha.
Ah ah.
Wakimshusha Gilimugisha, story imeisha.
Kwa hiyo unaona kabisa msimu ujao pia mnatoka kapa.
Ni ngumu sana kumzuia Yanga huyo asiwe bingwa kwa sababu msimu huu Yanga ndio upande wa winga moja ilikuwa ina shida, lakini bado tumeshindwa kuchukua ubingwa, tumeshindwa kumfunga. Sasa msimu ujao akiboresha,
Kwa hiyo unasema huu ndio ulikuwa msimu wenu.
huyu ndio kwa chance, lakini tushaipoteza tayari.
Ah, MCHOME unasema kwamba
Hii chance ya msimu huu tutaijutia sana.
kwa msimu ujao pazito.
Yanga anarekebisha makosa, Yanga na viongozi wanaojua mpira, na bahati nzuri dirisha limefungwa. Dirisha ingekuwa wazi, washafanya sabu mapema za wachezaji.
Ah ah. Mmehamia na nyinyi.
Buba hawa hapa nani?
Eh, mmekuja na nyinyi.
Tunajaribu kuwafokea fokea Yanga lakini imeshindikana. Oya, mimi natoka nje ya uwanja kaka.
Eh, wala kila la heri.
Pamoja.